Sasa mtu hujamjua mwenzako. Ndo Shuraih al-Qadhi safari moja anakutana na Malik ibn Dinar, anamwambia hebu nieleze kuhusu maisha yako ya ndoa. Shuraih anamwambia kwa hakika kutoka nioe miaka 20 sasa sijaona hata jambo moja la kuniudhi kutoka kwa mke wangu. Miaka 20. Sisi hali yetu ni kinyume. Mtu atakwambia miaka 20 sijaona siku nzuri kwa mke wangu, kila siku mateso tu na balaa. Asema miaka 20 kutoka nioe sijaona la kuniudhi. Amwambia kivipi? Shuraih anamwambia siku mimi nilipooa, nilipoingia ndani ya chumba nikawa na swali, mke wangu aliswali kwa swala yangu, yani aliswali nyuma yangu, nikipiga salamu na yeye anapiga salamu. Asema nikinyosha mkono kutaka kumgusa, akanambia ngoja. Akasimama akaanza kutoa khutba, innal hamdalillah amma ba'du. Amwambia bana, sikiza Shuraih, wewe watoka katika watu wako na mimi natoka kwa watu wangu. Ulikuwa unakufu katika watu wako waweza kumuoa, na mimi kuna kufu katika watu wangu walikuwa waweza kunioa, lakini Mwenyezi Mungu amejalia tuko chini ya sakafu moja. Kwa hivyo nijuze nini unachokipenda na nini unachokichukia, ili nifanye unavyovipenda na niviache unavyovichukia. Shuraih asema fa ahwajatni ila alkhutba, akanifanya nihitajie kutoa khutba bana, si usiku wa makhutba huu. Asema nikasimama na mimi nikamhimidi Mwenyezi Mungu, nikamsalia Mtume, amma baad, napenda kadhaa kadhaa kadhaa, nachukia kadhaa kadhaa kadhaa. Asema kutoka siku hiyo hakuna hata jambo moja ninalolichukia amelifanya na ninayoyapenda alikuwa anayafanya. Miaka 20 tumekaa, hakuna mgogoro wote uliotokea kati yetu. Jambo hili je, lapatikana kwetu sisi? Usiku wa kwanza ukae na mwenzako, kila mmoja amueleze mwenzake anapenda nini. Sisi wanadamu tunatofautiana, hatuko sawa katika fikra zetu, hatuko sawa katika tunavyovipenda, katika muyulati zetu tunatofautiana. Ikiwa tunaungana katika baadhi ya vitu, basi pengine ni 40% peke yake, 60 tunatofautiana. Haiwezekani kuwa mimi napenda white basi na yeye pia atapenda white. Haiwezekani kuwa mimi kwa mfano napenda kinene na yeye atapenda kinene. Mimi nitapenda kinene, atapenda kilokonda. Lakini tatizo linakuja sasa unapolazimisha kile unachokipenda wewe watu wote wafuate hivyo. Kwa mimi napenda mnene, basi na wewe pia ukioa tafuta mke mnene. Ama mimi napenda aliyekonda, wewe tafuta aliyekonda. Twafika daraja mbaya zaidi na kuwatungia maulama aswa na kuwazulia urongo. Tasikia mtu anakuambia bana, Imam Suyuti anatunga kitabu chake amekiita Ad-Duraru Athamina fi Tafdhili Samina. Antaja fadhila ya kuwa mke mnene bana ndio bora na nini na dalili zake, mpaka tunawatungia maulama sasa. Kwa nini? Kwa sababu ni mimi kitu nakipenda, basi niko tayari kukitetea hata kwa hoja za urongo.